Kristo mko pema. Mimi ni mara yangu ya pili hapa kanisani. Nilikuja ile Jumapili iliyopita, nilikuwa nasumbuliwa tatizo la jicho, yaani lilikuwa linanisumbua kuanzia mishipa hii ya fahamu, na jicho lilikuwa na kitu cheupe hivi. Kwa hiyo likawa linanisumbua muda mrefu, ikabidi niende hospitali. Nilipoenda hospitali, madaktari kuniangalia, wakasema jicho lina presha ya macho, kwa hiyo natakiwa tukupe dawa ya presha ili presha ipungue. Ikishapungua hapo inabidi tukufanyia operesheni, lakini roho ilikuwa inakataa. Nikapewa zile dawa, baadaye nikapewa dripu tatu za dawa kupunguza presha, maana presha ilikuwa 53. Waliponitundikia hapo, baada ya nusu saa presha ikashuka ikawa 37. Baada ya hapo akanipa vidonge, wakaniambia vidonge nikatumia, zilikuwa paketi nne. Walivyonipa nikaenda kutumia nyumbani. Walivyotumia nikawa nasikia tena maumivu, ikabidi nirudi tena hospitali, wakanipa tena dawa zingine. Baada ya kutumia hapo, nikaambia ila mimi kwenda kufanyia operation, naona roho inakataa. Mwenyeji wangu kaambia hapana, inabidi ukafanyia operation. Nikaambia hapana. Basi nikawa nasikiliza redio, watu wanapotoa ushuhuda wanapona, lakini mimi roho inaniambia nenda kanisani utapona. Basi huko kweli nilikuwa sikujui, nikawa nimepanda gari nikafika hapo stendi, nikaulizia, wakaambia hapo mbele. Nilipofika kanisani hapo, mchungaji akawa anaombea. Kwanza alianza kwa na nani, alisema kuna mtu mama yake alipitia kwenye mambo sijui ya uzazi, na mimi hicho kitu kweli nilikuwa napitia, kwa sababu tumbo nayo ilikuwa linanguruma kama simba, alafu kitu kilikuwa kinatembea tumboni. Walipoombea nikakuta kuna vitu vikaja vikatoka. Baada ya hapo, baadaye akasema mwenye shida wanifanye, nikawa nimekuja nimemwelekeza, nilipomwelekeza hapo maumivu sasa hivi sina tena na presha haipo.
Amen. Amen. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Sema amen. Sema amen. Nataka tuombe kwa ajili ya kitu kingine. Shida ya kwenye eneo la kizazi ambayo ni ya kurithi. Shida ya kwenye eneo la kizazi ambayo ni ya kurithi. Bwana akaniambia ni kwa sababu ya shida hii, na hata mama yake alikuwa na shida hiyo. Kuna mtu ana shida kwenye eneo la kizazi, lakini kwa sababu ya kurithi kutoka kwa wazazi, kutoka kwa mzazi wake, kwa mama yake. Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Sijui nitaiwekaje hii, lakini nilipoiona ni shida ya kizazi. Kuna shida, nikaelewa kwamba kuna shida kwenye kizazi chake, lakini kwa sababu ya tatizo hilo lilitokana na mama yake. Mama yake alikuwa na shida hiyo, na yeye alikuwa na shida hiyo, hata mpaka sasa ana shida hiyo. Sema ee Bwana Yesu. Na kama huko hapo, endelea tu kuomba haya maombi, endelea kuongoza haya maombi, fuata haya maombi, na nguvu ya Mungu moja kwa moja itakushukia hapo, itafungua, itakufungua sasa. Nguvu ya Mungu moja kwa moja itakufungua hapo, itakufungua hapo sasa, itakufungua na utakuwa mzima. Sema ee Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, naita damu, naita damu kwenye eneo la kizazi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila muunganiko wa roho ya mateso kutoka kwa wazazi, kwa mzazi wangu,